Mambo vipi?
Poa, anabia kaka.
E bana, freshi sana mwanangu. Nataka tupige story kidogo mzee.
Okay.
Yes, na tuanzie kwenye ngoma yako ya Sijui. Nataka kufahamu kuhusiana na hii ngoma, labda historia yake na vitu kama hizo, mpaka imekuwa Sijui hapa ya mtu mzima Amini.
Okay, cha kwanza naitwa Amini Mwinyimkuu, msanii wa Bongo Flava Tanzania, mzee wa robo saa, pia ni mwandishi wa nyimbo nyingi Tanzania zilizohiti nyingi sana. Kikubwa nimeweza kutoa wimbo mpya ambao unaitwa Sijui, na namshukuru Mwenyezi Mungu wimbo huu unafanya vizuri katika vituo mbalimbali vya redio ndani ya nchi na nje ya nchi vile vile. Nikizungumzia Sijui, Sijui ni wimbo ambao nimejiimbia mimi katika maisha yangu ya muziki. Na kwa nini nasema nimejiimbia mimi? Kwamba mimi kuna ndoto naiota kwamba nataka kufika sehemu fulani au naweza kufika sehemu fulani, lakini ile sehemu inakuwa ni ngumu kuifikia. Sijajua ni kwa sababu gani. Kwa ni vitu vingi ambavyo vinaweza kujiuliza ndani ya kichwa changu, nikaweza kupata idea ya wimbo wa Sijui. Ndio maana hata kwenye wimbo unasikia kwamba upo Insta au upo Twitter, yani mziki upo Insta au upo Twitter. Huu mziki nifanye kitu gani? Au niende kwa mganga nikafanye mambo ya mbele kama wanavyosema ili niweze kufika katika kilele kile. Najiuliza maswali bado. Mziki nauambia mziki kwamba usinipige daladala kama beki unirambe mtama, kwa sababu mwisho wa siku mimi talent yangu ni muziki na nakupenda muziki. Sasa kwa nini unaniacha? Kwa nini napenda kufika katika sehemu kubwa na wewe muziki ndio sehemu ambayo unaweza kanifikisha afu unashindwa kunifikisha kwa sababu gani?
Okay, labda ushaelewa labda vikwazo vinavyokukwamisha au ni aje?
Sielewa vikwazo vinavyosababisha mimi kuweza kukutana kushindwa kufika katika lile lengo au katika ile ndoto ambayo mimi nilishawahi kuiota au naiwishi kufika. Ndio kikubwa ambacho nizungumzia katika wimbo wa Sijui. Na wimbo wa Sijui kama unavyosikia, kiukweli nilirudi THT na nikakaa na wadogo zangu nikamwambia nahitaji kupata wimbo. Mimi nilishiriki kutoa idea kwamba nataka idea ya wimbo uwe hivi, lakini mimi sitaki kuandika. Kwa kuna kijana anaitwa Logic ndio ameweza kuandika wimbo huo wa Sijui. Sehemu yangu mimi kubwa nilocheza ni kusema melody hii weka, melody hii toa, neno hili weka, neno hili litoe. Na vile vile wimbo wa Sijui umefanyika katika studio za Epic Records ambayo iko ndani ya THT, na producer ni Charles Clinton ambaye ni producer ambaye alifanya wimbo wa Saida Karoli ambao umemrudisha katika game Olgambo. Ndio Charles Clinton amefanya wimbo huo. Na Charles Clinton pia ni producer ambaye ni mkubwa, lakini amechelewa kusikika katika vyombo vya habari. Nafikiri huu ndo wakati wake. Pia amefanya wimbo wa Jay Melody ambao unaitwa na Mwaga Mboga, na sasa hivi unafanya vizuri katika media zote Tanzania. Kwa hiyo mimi kama Amini na nashukuru mashabiki zangu ambao wananipa support katika muziki wangu, na kibao kipya ndio hicho Sijui. Na nimefanya hivyo kwa sababu mashabiki wangu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Amini ana tatizo gani katika muziki. Kwa hiyo nimejaribu kuviongelea vile vitu ambavyo mashabiki walikuwa wanajaribu kushare na mimi kuniuliza, kwa hiyo na mimi nimeviweka katika ndani ya muziki. Yeah.
Ukimtaja Amini, tunaona watu wengi sana wanakumbuka Robo Saa, ngoma fulani ambayo ilifanya vizuri sana kutoka kwako, na sijajua kwa nini Amini kuna wakati anakuwa kimya, kati tunafahamu kwamba Amini ni mwandishi mzuri sana wa ngoma. Kuna mishe gani nyingine ambao inafanya na kuwa busy kiasi hicho mzee?
Cha kwanza kabisa mimi nilikuwa na rekodi nje ya studio ya THT. Mimi ni zao la THT. Kwa hiyo unavyorekodi nje unakileta nyimbo kwa Bosi RUGE. Bosi naye anakuwa na mawazo yake. Yeye ni mtu ambaye yupo muda mrefu kwenye game. Anajua wimbo huu kipande hiki kikaa hapa wimbo utakuwa vizuri. Kwa hiyo kingine ambacho kwa kinanirudisha nyuma ni arrangement za muziki yangu. Nilikuwa nafanya studio za nje. Kwa hiyo nikileta hapa bosi anahitaji arrangement. Kwa hiyo ina maana inanilazimu tena nirudie muziki katika studio ya Epic Records kwa sababu bosi anataka arrangement fulani, na huwezi kumpinga. Mtu mzima ni mtu mzima, mtu anasema mkulungu chitutuli, mkubwa jalala. Umeelewa sio? Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nakuwa nipo muda mrefu na kwa kweli, lakini sasa hivi nimeona kwamba lazima nirekodi hapa hata kama nyimbo 7 au 8, kwa sababu nipo na mtu ambaye anajua mziki na mtu ambaye anataka kitu fulani ndio kitoke. Kikitoka hiki kitu watu wataenda watakipokea vizuri kama walivyochagua wimbo wa Sijui, kwa sababu nimerekodi nyimbo zaidi ya 8 hapa, lakini nimechagua kwanza ianze Sijui. Unaelewa Sijui. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinakuwa kinanikwamisha mimi katika upande wa kutoa nyimbo kwa haraka haraka, lakini sasa hivi nipo hapa na nimefanyia nyimbo katika Epic Studio, hii studio ni Epic Records. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kitakuwa kinaenda kimpangilio vizuri.
Nini mategemeo yetu sasa? Tutegemee ngoma baada ya ngoma, au kwa sababu kuna watu ambao wanakuchagulia ngoma zitoke, hivyo tusikilizie tena kwa muda usiojulikana?
Hapana, sasa hivi ni bumper to bumper.
Yaani hapa ni jiwe juu ya jiwe.
Nakumbuka pia kwamba mara ya kwanza ndo vile ulikuwa THT ukaja ukatoka, na sijajua kitu gani ambacho kimekushindwa huko nje. Yani huko nje ya THT kuna kitu gani ambacho kilikuwa kigumu ambacho umeshindwa kukimudu mpaka umeamua kurudi tena THT?
Cha kwanza mimi bosi RUGE aliruhusu na alitangaza kwa yeyote anataka kuja kumchukua msanii THT aje na ataongea naye, atausoma mkataba wake na atamruhusu kwenda kufanya naye kazi, umeelewa? Lakini atakapomruhusu kwenda kufanya naye kazi sio kwamba amemruhusu moja kwa moja, lakini kwenye shughuli za THT atakuwa anakuja kuzifanya. Kwa hiyo mimi sikuondoka THT, umeelewa? Sijui watu walitaka kuja kufanya kazi na mimi na niliingia nao kwa miezi 6. Bahati nzuri ile miezi 6 mkataba wao umeisha, kwa hiyo nilikuwa sijaona sababu ya mimi kuendelea nao, kwa sababu kuna vitu pia nilikuwa wanashindwa kuvifikia ambavyo mimi kwa na vihitaji. Na bosi alitoa agizo kabisa kwamba unapoenda ukiona kuna longolongo pia unaweza ukarudi hapa, kwa sababu ni nyumbani na wewe ni zao la hapa na THT ndio imevumbua kipaji chako. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika, wale nilipomaliza nao mkataba na nikamwambia bosi mkataba umeisha, akaniambia basi njoo nyumbani uendelee na kazi. Ndio kitu ambacho kimetokea.
Na haina noma. Na hii sijui haina video mzee.
Ya video wiki hii watu majaliwa tunaanza kuishuti.
Okay, na mmeplani labda mnashuti na nani director?
Kiukweli sasa hivi kuna madirekta wapya wengi wazuri na pia wanahitaji nafasi na wao kufika sehemu ambayo na wao wameshawahi kuiota kama nilivyoongea mara ya kwanza, ndio tunawapa nafasi na wao waonyeshe vipaji vyao, kwa sababu pia wana mawazo mapya vile vile.
Haina noma. Nimepita pia kwenye ukurasa wako wa Instagram nimeona umeandika ile Malaria Ambassador. Nataka kufahamu kuhusiana na huu mchongo mzee.
Nilikuwaga ambassador wa malaria kipindi kile Malaria No More, tukafanya wimbo wa Zinduka. Tulikuwa wasanii tofauti tofauti wengi tu wa Tanzania, tulikuwa maambasada kwa ajili ya kuelimisha juu ya mpango mzima wa malaria, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu vijiji tulikuwa tunavifikia na kiasi kikubwa sasa hivi malaria imepungua kwa kiasi kikubwa sana, na vile vile kwamba ule ambassador ulokuwepo ni sehemu ya ni CV yangu na uambasada umeshaisha, lakini kikubwa ambacho ninachojivunia mimi kwamba bado kuna kampuni ambazo zilikuwa zinaona mimi nafanya shughuli za malaria mpaka leo bado zinanitumia mimi kwenda kufanya kazi nao katika mikoa tofauti kuelimisha jamii kupitia malaria na mpango wa uzazi, mambo ya tohara, vitu kama hivyo.
Eh bana, fresh mwanangu, jambo la mwisho tukamilishe mwanangu.
Na kikubwa nashukuru sana mapresenta wote, nashukuru uongozi mzima, nashukuru kila mfanyakazi wa hapo, pia nashukuru wakazi wote wa Njombe kwa kunipa nguvu katika muziki wangu. Waendelee kusapoti muziki wangu, na sasa hivi nasema ni bampa to bampa, yani mbwa kama mbwa, ni chuma juu ya chuma, hakai mtu.
Eh bana, ICFM mwanangu, haina noma, poa.
Haya, poa.